Jamani, pombe, ulabu, laga, kugonga vyombo, maji ya dhahabu ama ninyong'onyeshe, ninyong'onye, ni msala sana. Sijajua mtaani kwako unahitaji, sababu kilevi kina majina mengi sana katika kila eneo na wengine kinakuwa kina asili pia ya lugha husika mama ya eneo hilo. Sasa sisi tunajua hakuna kazi ngumu kama uamuzi wa mechi, yani kuwa mwamuzi wakati, kwa sababu unatakiwa uwe timama kiakili na kimwili. Kama khidima za mwenyezi ziko sawa, huwezi kufanya kazi vizuri, kwa sababu unapaswa usome tabia za wachezaji wa kila timu ambao wako kwenye mechi, ambao wako benchi, lakini pia benchi la ufundi kwa maana ya makocha, madaktari na watu wote, lakini pia mashabiki wa pande zote mbili. Usome pia na mazingira. Mwamuzi unapaswa uwe na akili timamu asilimia kubwa sana. Uko Belarus, tamu wa bia ulimponza mwamuzi bora ambaye alikuwa na beji ya FIFA. Huyu ni Sergei Shimolik ambaye tangu mwaka 1993 mpaka 2008 alikuwa mwamuzi anayetambulika na FIFA. Alishawahi kuongoza mechi ya England akiua goli 6-0 timu ya Luxembourg. Mwaka 2007 tu alikuwa mwamuzi bora wa nchi ya Belarus. Kila mmoja alikuwa anafurahi akisikia leo Sergei Shimolik anaongoza mechi. Kila mmoja alikuwa anajua leo mechi itakuwa ya haki. Sasa mechi ya ligi kati ya Naftan dhidi ya Petersburg, huyu mwamuzi Shimolik alivuruga mechi kutokana na pombe kujaa kichwani tungi. Hiyo mechi iliisha kwa sare ya bao 1-1. Shimolik hakutumia kadi ya njano wala nyekundu. Inawezekana kwa sababu ya pombe alikuwa akumbuki hata kadi ziko wapi. Mimi na mashaka inawezekana kadi ya kuingia nazo. Yote inawezekana kwa sababu tungi ama ulabu ukishika kichwa chochote kinaweza kutokea. Muda mwingi alikuwa anatumia mdomo wake kuzungumza, bana wewe acha kuzingua, cheza mpira, unalialia nini? Akichoka anapuliza kipenga. Na kuna wakati alifanya tofauti na alivyotabirika. Kuna muda alikuwa anaharibu mikimbio ya timu nyingine kwa lango la wapinzani. Anaweza kupuliza tu kipengo na kimbia kukwambia kuwa makini basi unapocheza huo mpira. Hamna sababu yoyote, na vitu ambavyo vilikuwa vya msingi. Kuna wakati alikuwa anakagua hadi nyasi za uwanja wakati mechi inaendelea. Sasa kuna muda ikafika akawa anaanza kutembea kwa kuinama, akaanza kulalamika mgongo unamuuma, na akaomba kama vipi mechi aimalize yeye akiwa mwamuzi ambaye anasimama katikati tu, kama alivyo mwamuzi wakati, yeye akasimame katikati, hamna haja kukimbia kimbia na vijana. Kumbe tayari wanasema ulevi huo, ulevi mbaya, ulevi huo. Kichwani pombe zilikuwa zishaanza kumvuruga, ikapaswa atolewe nje, yani mwamuzi apate kadi nyekundu. Akapimwa akaonekana kichwani pombe ilimzidi, vodka ilikuwa tayari ishachukua fikra zake, ingawa shirikisho liliminya taarifa swala hili kama kweli alitumia kilevi cha aina gani. Shirikisho iliamua kuzima, ila watu wanasema ni vodka, zile za ndani ni vodka. Ilikuwa ni aibu sana, kwani kocha mkuu wa timu ya taifa ya Belarus Bernd Strange alikuwa jukwani akasema kuwahi kuona mwamuzi mlevi akichezesha mechi ya kabumbu, na ilikuwa ni mechi mbaya kuwahi kuishuhudia. Sasa je, hapa Bongo Tanzania tunajuaje kuna siku waamuzi wetu wanafanya vitu vya ovyo? Inawezekana wanakuwa wameonjaonja, kwani wanapimwa? Tunajuaje kama watumii hivyo vitu kabla mchezo? Maana kuna wengine wanaamini wanavyoweza kuvihimili. Inawezekana hawazidishi kama Shimolik, lakini pia inawezekana wanatumia. Sisemi wanatumia, lakini nasema inawezekana. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya vipimo kabla, kwa sababu wanaweza kuja kuharibu mechi ambayo ikaleta maafa katika nchi ya Tanzania.